Na wewe hapa, mimi nilimpigia kura tena, nilimpigia kura mahali kwenye maisha ni inafaa uwe uko, but nilisikia yale alisema bottom up, unainuka kutoka chini ukifika kiwango fulani. I think he didn't mean that he has to give me money, but I think he meant that kwa yale kidogo uko nayo chini ukiinuka ingekuwa, it was a very good idea yenye alikuja nayo ama manifesto mzuri, but amefanya opposite. Mimi sina shida na rais kwa in anything. The only thing I have is he's doing different thing opposite whatever tuliagree. Alisema tuna vijana tujafikiwa bado. Alisema wale wa biashara wa chini watainuka. Hii ni hali ya kuinua watu wa biashara ya chini. Unahitajika kulipa 12,000 ndio ufanye kazi enye ina kiini haswa ya hiyo kitu kuletwa hapo ni kuleta hiyo pesa at least itembee hapa. So after all tutamaliza hii, ikiisha watu wa Bungoma watabaki tu venye walikuwa, sisi watu wa kutembea pia tu tutaendelea tu kutembea venye tulikuwa, lakini the essence ya hii kitu kuletwa hapa we won't achieve. So akichange na ikuwe kwamba the other things yenye other activities zitakuwa zikifanyika kwingine, watu watakuwa wakifanikiwa ama ikifanyika venye inatakikana, I think atakuwa amefanya a good thing na tunaweza badilisha mawazo. Lakini if things remains constant vile ilivyo, yani tuseme tukipiga kura kwa saa hii, mimi nakwambia hawa watu wote hawatampigia kura, sababu wako na hasira kwa mtaa yao, wanakatiziwa, wageni ndio wanaingia huko ndani, wanalipa pesa kubwa kubwa, wale wenye wako na matrela malori ndio wanaingiza mavitu huko ndani wananini, lakini biashara wenye wanafaa kusaidika wasaidiki. So for me, unless he changes within this one year na ikuwe change enye inaonekana, we can give him that second term as we think for the other. But if he doesn't, why am I saying this to him directly? I'm saying this because yeye ndiye ako pale juu. Hajanikosea yeye, lakini wenye amewatuma wafanye kazi hapa ndio wamenikosea. So he has to command them, tell them that they are supposed to be doing the right thing so that the effect ama the fruit inatoka hapa chini itamfikia. Lakini wakiendelea venye wanaendelea, sidhani kama atatoboa, kwa sababu tumechoka kufunga mkanda.
Na mwisho tukimalizia, kumekuwa na hili swala ambalo limekuwa likijitokeza kwenye siasa za hapa Kenya, ambapo unapata vijana mwisho wa siku watashawishika tu na pesa, ama kwa lugha ya kimtaa tutasema watanunuliwa tu na pesa kumpigia kura kiongozi ambaye hawakuwa wametarajia kwamba watampigia kura. Alafu pia kuna hilo jambo ambalo vijana hawatajitokeza kupiga kura, watasema tu mitandaoni, oh, mara tunamsupport huyu, tunamuunga huyu, hatumuungi huyu, lakini mwisho wa siku hawajitokezi kupiga kura. Tukimalizia, waona maoni gani kuhusiana na hili?
Maoni yangu ni tofauti. Unajua watu wanakuwa in different, kwa society kuna watu wanakuwa kwa different, watu wanafunguka akili tofauti tofauti. Kama hii economy imekufinya vizuri, najua utakuwa na say na itakubidi uende upige kura. Pia ni option mtu kupiga kura, hiyo iko kwa katiba. Wakipenda wakiamua kuboycott pia ni sawa, lakini ningependelea vijana sana sana, vijana watoke waende wapige kura, wachague wale viongozi wenye wanawasaidia ama wenye wako na mawazo yenye inaweza wasaidia. Giving people money ama dishing out money doesn't help in any way. For example, watafute mtu kama mimi, mimi niko na a lot of projects zenye naweza saidia vijana. Not that I be supported. I only need something ya kuonesha kwamba hii inaweza saidia kijana. Kwa sababu hii kama hii kazi nafanya naweza employ mtu. And we can even have so many other things to do. But without mikakati mzuri ya kutoka from the national government, kama hii unaona niko hapa nje, the national government is not here, but wenye wametumwa unaona wenye wametufanyia. So without support from them hatutasaidika. Lakini vijana mimi nawasihi, in fact we are talking to them just the way tulikuwa tunaongea hiyo wakati mwingine tulikuwa tunamtafutia kura, tuliongea na vijana, huyu ndiye at least ako na manifesto itatusaidia huyu na huyu, na hatujafaidika for the last 4 years. So the same essence tutatembea, lakini this time round nikiangalia hata kwa ground, kura itakuwa in a way, in a revolutionary style, either Sifuna ako ama hayuko, but if Things remain this constant the way venye ziko, tutachagua mtu yeyote apart from him. Na yeye si ati mbaya, Ruto ni mtu mzuri. Shida ni wale wamewatuma hapo kwa ground. Kwa sababu ukisema kwamba tunataka tusaidie vijana na kwa ground you are not helping them, unajua itabakia kuwa tu msemo, lakini vijana ni rahisi kuwasaidia. Vijana wahitaji so many things, they only need kuongozwa.